Stori kubwa sana kuhusu ALIKIBA ni yeye kuhama majeshi kutoka Yanga kuhamia Simba Sports Club. Na hii ni taarifa ambayo iliwashtua wengi sana kwa sababu ukizungumzia Yanga ukazungumzia wasanii ambao wanashabikia timu, ALIKIBA huwezi kuuliza mara mbili, ilikuwa unataja tu Yanga. Lakini kwa sasa hivi ALIKIBA kwanza anajiita Simba la Masimba, Kiba. ALIKIBA. Kaachia na ngoma ya Simba na as you know tunaelekea Simba Day na ata perform pale for the first time tangu azaliwe, ndo anaenda kuperform kwenye tamasha kubwa la Simba. Hivi ni tamasha au nisemaje? Lakini ni sawa, ni tamasha na ni siku nzuri sana kwa wekundu wa Msimbazi kwa sababu wanafurahia mengi sana. Sasa huyu bwana wa msemaji wa Simba, Simba Sports Club, Ahmed Ally, yametupa dongo kidogo upande wa pili kwamba ALIKIBA sio wa kuimba kwenye fungulia mbwa. Mtafute, mtafute, mtafute wa kucheza naye, mtafute. Anyways, sasa Ahmed kupitia ukurasa wake wa Instagram amepost picha ya mnyama mpya kabisa mjini, Simba ALIKIBA, ndo mnyama mpya, msinikachi vibaya, ndo mnyama mpya ambaye ameingia kwenye club. Wenyewe wanajiita hivi ni Simba ndo club ya mabingwa wanajiita? Okay, ni wao club ya mabingwa wenyewe wanajiita hivyo. So Ahmed amemposti ALIKIBA then akaandika hadhi na heshima ya King ALIKIBA sio kuimba kwenye tamasha la fungulia mbwa. King anatakiwa kuimba kwenye tamasha lililojaa watu, tena walioingia kwa kiingilio chao. Hapo tunazungumzia Simba Day. So hii imetafsiriwa na kama tunavyojua Simba na Yanga ndo wanakinzana hapo. So Ahmed anajaribu kusema kwamba Yanga ni wana matamasha ya fungulia mbwa, au anajaribu kusema kwamba kuna mashabiki wengi ambao hawajatoa pesa zao, wamelipiwa na timu. I don't know, lakini kama nilivyokupa taarifa ya Simba Day, wenyewe wanasema mzunguko sold out. So zile tiketi za mzunguko tayari zimekwisha. Sasa hivi nafikiri watu wa VIP endeleeni kununua tiketi zenu. Naenda kama sports lady, we. VIP nazo zimeisha? Don't tell me. So zilia, oh my God, kumbe Simba, what can I say? You guys sold out? Man, it's sports. I mean football. So it's normal. Simba Day kila la heri ndugu zangu, lakini ndio hivyo, kwa mara ya kwanza tunaenda kumtazama ALIKIBA pale akipiga show yake heavy. Wana Simba hongereni kwa huu usajili. Sasa sijui tuseme usajili au tuseme ni nini, lakini dongo litakuwa limemfikia anayehisi linaelekea kwake kwamba hadhi ya ALIKIBA sio kuimba kwenye tamasha la fungulia mbwa. Hadhi yake ni kuimba kwenye tamasha lililojaa watu, tena watu waliotoa viingilio. Nakumbuka ndugu yako Diamond Platnumz alifanya show kubwa kwenye tamasha la Yanga Day. Ilikuwa ni parade ile. Ilikuwa parade ya Yanga ambapo ilifanyiwa pale viwanja vya Jangwani na ilikuwa bure kabisa. So ili dongo utaona, utalicreate mwenyewe, utaona linapokaa, then utaniambia chochote ambacho unataka kuniambia, niachie comment yako hapo chini. Lakini natamani uniambie kuhusiana na ALIKIBA kuhamia Simba. Kuna namna yoyote anaweza kawa ameshak mashabiki au kuna chochote ambacho si kizuri ambacho unahisi kitatokea? Just drop your comment there. Mimi naitwa Sarafina Jerry, behind the camera my boy Lanka. Ding! Hey yo, ding! I'm done, bro.